Hali gani mpenzi mtazamaji, kwa majina naitwa Eric Crispin. Yes, kutoka hapa Blue Sapphire Gym. Mimi ni gym trainer na leo tuko wote hapa Blue Sapphire Gym maeneo ya Vingunguti, barabara kama unaelekea airport. Ukifika hapa Blue Sapphire Gym ambapo ni hoteli ghorofa ya pili, ndo tunapatikana hapa. Yes, tunafundisha mazoezi yote, tunafundisha mazoezi ya kupungua uzito, kuondoa kitambi na pia mazoezi ya kujaza misuli, yani mwili wako uwe na misuli. Yes, karibu sana, utakuwa pamoja nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hichi. Yes, kwanza kabisa tuzungumzie madhara ya unene au tuelezee kwa kiundani zaidi madhara ya unene kabla ya kuangalia chanzo cha unene. Yes. Madhara ya unene ni mengi sana. Kwanza kabisa mwili wenyewe kuwa na uzito kupita kiasi, kiasi kwamba hata mapigo yako ya moyo yanakuwepo yanaenda sivyo ndivyo. Mwili huchoka haraka na pia hujisikia mtu uchovu uliopitiliza kiasi kwamba unajikuta hata shughuli zile ndogo ndogo za nyumbani za hapa na pale inakuwa ni nzito kwako. Yes. Pia unene unakuwa na madhara katika hususan nzima ya tendo la ndoa, kwamba huduma heza mwanaume, tuzungumzie sana mwanaume kwa sababu mwanaume akiwa na unene kupita kiasi inakuwa ni changamoto zaidi. Yes, changamoto zaidi kimaumbile, changamoto zaidi katika mzunguko wake wa damu, inasababisha sana pressure, inasababisha msongo wa mawazo, inasababisha sana kansa na pia itilafu ya umeme katika mwili pia inakuwepo haiko sawa zaidi. Yes. Unene pia katika madhara mengi ambayo nimejaribu kuelezea hapo nyuma, madhara mengine ya unene kwamba mtu anakuwa apati choo kwa wakati, yaani huduma ya choo kwake inakuwa ni nadra, kwa sababu kwa kawaida binadamu lazima apate choo au kwa lugha nyingine ya kitaalamu zaidi haja kubwa mara tatu kwa siku na haja ndogo ni mara 12 kwa siku. Sasa ukiona wewe una unene kupita kiasi na haja mara tatu kwa siku upati, basi inakusababishia kabisa tumbo lako linakuwepo katika mazingira ya unene uliopitiliza, yaani ni mlindukano wa chakula ambao umejaa katika utumbo mpana wa kusagia kiasi kwamba ile huduma ya kupata choo kila wakati inakuwa haipo. Hiyo inakusababisha wewe uwe na kitambi. Yes, na kitambi kinavyoongezeka, wengi wanasema ule ndo unene, bali ni baadhi ya vyakula ambavyo vimeshindwa kujisaga muda mrefu katika mwili, vimekaa muda mrefu na vimeshindwa kutoka nje ya mwili, vinarundikana katika utumbo. Kwa hiyo hiyo ndo inasababisha mtu anakuwa na kitambi. Kwa hiyo kitambi sio mafuta au sio pesa, bali ni kitambi, ni mrundikano wa vyakula vilivyokaa muda mrefu ndani ya mwili wako na vimeshindwa kutoka nje kwa wakati uliopaswa kutoka. Yes, unene pia una madhara mengi kama nilivyoongea hapo mwanzoni. Madhara mengine ya unene ni pale mtu kuwa unapoteza kumbukumbu. Yes, wanasema mbona watu wanene wanakuwa wanajiamini sana, wengine wana akili sana, wengine nini, lakini unene madhara yake pia unapoteza kumbukumbu. Kivipi? Kwa sababu katika ubongo kuna mishipa midogo midogo ya damu ambayo inatakiwa iwe inasafirisha information mbalimbali kutoka katika mwili wako na kupeleka sehemu zingine za mwili. Kwa hiyo hizi information ambazo zinatoka kwenye ubongo na kwenda kwenye baadhi ya miili yako ni mishipa midogo midogo ambayo hata daktari hawezi kuiona kwa kawaida. Yes, daktari utafuta mshipa mkubwa, lakini sio ile mishipa midogo midogo. Mishipa midogo midogo ni ile ambayo unakuta mara nyingi mtu anapokula vyakula vyenye mafuta ndivyo inavyoenda kuhudhurika zaidi, inazibwa. Inapozibwa hii misuli midogo midogo, ndipo inasababisha mwili wako kuwa unachoka haraka, baadhi ya misuli inashindwa kufanya kazi vizuri, inatanuka na kupasuka. Kwa hiyo unakuta kabisa hata ile hali ya kufikiria au kuwa na kumbukumbu yakinifu au kumbukumbu ya kutosha inakuwa inapotea kadri umri wako unavyoongezeka. Yes, hayo ni madhara ya unene. Madhara pia unene yanakusababishia mwili wako unakuwa na uvimbe au vivimbe vimbe vidogo vidogo au mipasuko midogo midogo katika mwili wako, ambayo kabisa hiyo mipasuko Ina madhara makubwa sana. Kwanza kabisa kukuongezea joto katika mwili wako, aidha wakati wa kufanya shughuli zako za hapa na pale au kutembea umbali mrefu zaidi. Hili joto wakati mwingine linasababishwa na mafuta katika mwili wako kusuguana kupita kiasi, aidha pale unapopishanisha mguu wako wa kushoto na kulia katika hatua za kutembea au kukimbia. Yes. Unene pia una madhara mengine zaidi. Mtu unakuwa hauna uwezo wa kuona mbali zaidi au kitu kikiwa mbali zaidi kutokana na mwili wako umejaa mafuta ya kutosha zaidi, unashindwa kuona mbali zaidi kwa sababu ya hayo mafuta yaliyokuwa katika mishipa midogo midogo ambayo yanazuia damu kuflow vizuri katika mwili wako. Kwa hiyo hata jicho pia limekonteni mishipa midogo midogo ya damu ambayo unapokuwa na unene kupita kiasi au mafuta katika mwili wako kupita kiasi, hiyo mafuta yanakuwa yanaziba vile misuli midogo midogo ambayo macho yako yanaruhusu kuona mbali, unakuwa huwezi kuona mbali zaidi. Yes, ndio maana unakuta watu wanene zaidi wanapenda sana kuvaa miwani, baadhi yao ni kwa sababu ya hayo madhara ya unene kupita kiasi. Yes, na nukuu, sio kwamba kila anayevaa miwani basi anashindwa kuona mbali zaidi. Wengine wanavaa kwa ajili ya fashion, wengine wanavaa kwa ajili ya ugonjwa wao wa macho kutokuona mbali au karibu. Yes, madhara mengine ya unene, nakaribia kumaliza. Madhara mengine ya unene ni kwamba mtu unashindwa kabisa kufanya mazoezi vizuri. Yes, wanasema mazoezi ni afya, mazoezi ni mazuri, lakini kwa mtu mnene mazoezi kwake ni changamoto. Kwanza kabisa anakuwepo anachoka haraka. Mtu mnene asipopata ile nidhamu ya kuwa anasimamiwa vizuri au anaelekezwa vizuri au anasukumwa kwa kadri yeye asivyotaka, kwa sababu mtu mnene anakuwepo na mwili wake umechoka. Kwa hiyo anahitaji mtu wa kumtekea sana, wa kumwangalia sana, afanye kazi kwa kujituma zaidi ili aweze kupungua. Kwa hiyo mtu mnene kufanya mazoezi kwake ni changamoto. Pasipokuwa na mtu wa kumsukuma au kumwelekeza, basi anaweza akaacha mazoezi na asifanye tena mazoezi. Kwa hiyo unene ni changamoto sana kwenye kufanya mazoezi. Yes, kama wewe ni mtu mnene hapo unanisikiliza na unanitazama, jitahidi kumtafuta mtu ambaye atakuencourage, atakupa hamasa, atakutia moyo na kusukuma kufanya mazoezi ili uweze kupungua na mwili wako ukarudi katika hali ya kawaida. Yes, ndiyo kwamba kuna vibonge wepesi, kuna vibonge mwepesi au vibonge wepesi sawa, lakini wepesi na mwili wako uliokuwepo mnene haijalishi kwamba wewe uko vizuri, la hasha, bali unahitajika upungue zaidi, uwe standard na mwili wako ukawa vizuri vizuri zaidi. Yes, unene si ugonjwa, lakini unene uliopitiliza ni ugonjwa zaidi na zaidi, ni changamoto pia. Yes, tuwe wote tu karibu, tufanye wote mazoezi, uwe na mwili mzuri, uwe na mwili standard ili uweze kuenjoy maisha. Jamani, afya ni gharama na afya pia inahitaji kipato. Bila kuwa na kipato, basi huwezi kuwa na afya nzuri. Yes, ni hayo tu.